Unafurahi kufanya kazi na mimi ama una uzito fulani?
Kabisa kabisa. In fact kuna vitu mob sana unanichallenge.
Kwa mfano,
Especially kukaa na mtoto. Ah, why unanichallenge by the way. Napenda hivyo vile unajituma.
wakati ukija uliambiwa utapata mtu wa kusaidia. Au kuidhani labda huyo mtu mtakosana au hamtakaa vizuri?
Ai, uko different kwa sababu si kawaida ya Wakenya wengi. In fact, tunatoka country moja, sisi ni rangi moja, lakini unapata watu wengine pale kwenye unaenda job, unapata kuna mtu tu ako na character funny. Unajua?
Aha.
Lakini you are one in a million. I big you up. I big up for your character.
Wow. Thank you. Thank you.
Uendelee hivyo hata ukifika fourth floor. Usibadilishe. Eh? Kuna mengi unayo pia soma pale kazini, because ukiangalia most employers, pesa inatawatawala, wanakosa utu, lakini uko na utu na Mungu akuzidishie hiyo.
Eh, kuna watu Alafu kuna watu ambao hawapendi kufanya kazi na mtu mwenzake. Yaani hawapendi kufanya kazi na Mkenya mwenzako ama kufanya kazi mwenzako. Lazima mtakwaruzana tu.
Watu wengi hata walikuwa wanaambiwa hapa unaenda upate Mkenya, hapa unaenda upate nini. Watu wengi ukataa, si watu wengi ukubali,
By the way.
but wanashindwa, okay, like hawaoni ni kama kuna difference between different characters of people. Yako ni tofauti by the way.
Wow.
Yako.
Hai,
So usijaribu kubadilika, iwe ni
kiburi nikipata million M M M isome mimi kwisha.
M unaweza ipata, lakini pesa haina utu. Pesa leo Mungu akupatie,
Nikiwa na pesa sinafanyia kila kitu.
Mungu akupatie ile kiwango yenye utasahau watu wa level ya chini ama watu wenye mnafanyanisha nao kazi.
Eh?
Your employers hata wakuwe wabaya aje, kubali, kubali, jaribu vile. By the way, nimefurahia kufanya job na wewe.
Lakini sasa unajua kuna challenge mingi zinatokea. Kazi ngumu nyinyi, nyinyi hamjui nyinyi. Nyinyi kazi ngumu.
Ni Mungu tu azidishie watu.
Hapa bila Mungu, bila maombi, bila ibada.
Kwa mfano mtumishi anashangaa kwamba mimi nilikuwa nawezaje nikavurugana na mtu afu nikaja kwenye ibada, tena sio tu nikaomba. Nakuwa naombea maiki kabisa. Na unaweza ukanishangaa hadi nalia. Sababu ni kwamba kuna sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba ukijifanya umevurugika halafu wewe ni kama huwezi kufanya chochote, shetani naye atakuvuruga vizuri ili akujulishe hapo ulikuwa bado hujavurugika, hebu ngoja nikuvuruge ili ujue kuvurugika ndo kukoje. Kwa wewe swala la kwamba umekosea, dawa ya kosa ni kutubu. Yaani ukija kwenye maombi sasa, Mungu, pamoja na upumbavu wangu bado naamini iko nguvu ndani ya jina lako ya kunisaidia nitoke hapa. Lakini ukijikuta ndo umevurugwa, nasema mimi nimevurugwa, utavurugwa kweli. Kwa sababu shetani yeye hakuonee huruma eti kwa sababu unasema umevurugwa. Yaani unaposema umevurugwa vile ambavyo uombi, unasema hivi hivi ndio vizuri, na kuvuruga zaidi, maana hujui kuvurugwa kwenyewe kukoje. Kwa hiyo mwisho yote utaka kwenda kutokea, utaenda kutokea kubaya. Mimi kuna wakati hata mama mwenyewe anaweza akawa ananisikia. Mimi kuna wakati tulikuwa tunavurugana hadi nafikia wakati naambia mimi hapa sijafunga ndoa na mtu, naondoka. Sasa baadaye unakuta tu unakuja kwenye maombi, unaomba, unawaza, unasema ngoja tu nibaki, hakuna haja ya kuondoka tena. Okay. Sasa unaweza kuondoka hata kule kwenyewe unakokimbilia kwenyewe. Na kwenyewe si kana kwamba ndio kuna nafuu.
Haki ya mwana huwezi, hawezi.
Hawezi.
Kwa sababu unafanya kazi na mtu ambaye hamjui Mungu, hana dini, kwa sababu yule hatuwezi sema ni Mkristo, hatuwezi sema ni Muislamu, hajielewi mwenyewe. Anavuta vitu zenye vitu vikali vikali. Hey, anatembea uchi.
Anatembea uchi.
Ajali, hana hofu, hana utu, hana upendo, kiburi imemtawala, Biblia.
Ya pesa imemtawala, madharau yake kwake ni kama uji, alafu mtu huyo unakaa na yeye, inahitaji moyo, inahitaji nguvu. Mimi ni mfanyakazi wa 10, wa 10 akibadilisha, na ni wale ambao wamekaa siku mbili tatu. Kuna wale wanafika wakirudi, hatujahesabu hao.
Mimi wa 11.
Hao ndo wengi. Wewe ni wa 12, juu Ruth ni wa 10, Ruth ni wa 11. Wewe ni wa 12.
Kwa miezi ngapi hiyo?
Wenye ambao wamekaa kidogo, at least mtu amekaa wiki 2, wiki 3, wewe ni wa 12. Sasa kuna wale wanakuja, kama mimi hiyo siku nikija, kulikuwa na mtu ambaye alikuja asubuhi na jioni akatoka. Huyo hakuhesabiwa. Juu hakulala. Sasa unaweza imagine. Unaweza imagine huyo mtu hajalala. Sasa huyo amebadilisha karibia 30 na. So huyo anahitaji moyo, anahitaji nguvu, anahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hivyo jamani, tuombeeni, tunahitaji maombi yenu, tunahitaji encouragement.